Mtume swalla salam anasema, man qala fi mu'minin ma laysa fihi askanahu Allahu fi radghat khabal. Akaulizwa, ama radghat khabal ya Rasulullah? Akasema, usaratu ahli nnar, yule atakayemzulia Muislamu neno ambalo, jambo ambalo hana, neno ambalo hakulisema, kitendo ambacho hakukifanya, Allah tabaraka wa taala atakwenda kumfunga mahali paitwapo radghatu khabal. Mtume swalla salam akaulizwa, radghatu khabal ni nini? Akasema, radghatu khabal ni pale mahali panapomiminika usaha wa watu wa motoni. Huyo anayewazulia watu maneno ambayo hawakusema, ndipo atakapokwenda kufungiwa hapo ndani ya moto wa Jahannam, alafu ndio pale mahali ambapo usaha wote umemiminika hapo. Yaani kama hapa sasa hivi si watu wafungwa jela, sasa wewe ndo unafungiwa kule jela, alafu katika shimo la choo watu lafunguliwa jile jikaro lile, alafu ambao watumbukia huko ndani, lafungwa, kaa humo kwanza mpaka ulete ushahidi. Unaonaje maneno kama hayo? Jambo jepesi, si maneno ya kusema tu propaganda. Sasa hawa wajua haya, baadhi yao wanajua kwa sababu wamefuatilia sunna, wajua hata kama wengine hawajui, lakini wanajua kwamba kuna hadithi hii. Tahadhari, usiseme kitu ambacho huna ushahidi nacho.